Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni darasa mpya kabisa iliyojikita katika kuufahamu na kuuelewa ubora na utukufu wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na namna gani twapasa kumtii mtume huyu na kumpenda, ikifahamika kwamba mwezi tulionao ni katika mwezi ambao Waislamu kila mahala wanaadhimisha uzawa wake na kuzizungumza historia zake, kwa maana sera yake, nyenendo yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, maisha yake kwa ujumla, kazi yake ya kidawa aliyoifanya na mengi mengineyo ambayo Waislamu wanafurahika kila mahala na kusherehekea. Anna Allah ta'ala qad farada ala almu'minina ta'atahu wa awjaba mahabbatahu faqal ya ayuha alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amefaradhisha kwa Waislamu juu yao kumtii mtume wao na akawajibisha kumpenda mtume wao pale aliposema, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na pia mumtii mtume wake. Akaweka Mwenyezi Mungu toa yake katika kumtii mtume wake. Suratu Muhammad aya nambari 33. Na akasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrih an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake mtume, isije ikawafika fitna, ikawasibu fitna au wakasibiwa na adhabu iumizayo. Hivyo Waislamu wa kweli kabisa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake hawana nafasi ya kukhalifu amri yake mtume, na kufanya hivyo ni kujiingiza katika fitna na pia kupata adhabu iumizayo hiyo siku nzito. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Suratu Nur aya nambari 63. Waqala subhanahu wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yote yale ambayo mtume amekujieni nayo, amekuleteeni kutoka kwa Mola wake, basi yashikeni, yachukueni, na yale aliyokukatazeni yaepukeni au yaacheni. Suratul Hashri aya nambari 7. Hivi ndivyo atakiwa Muislamu awe, na hivi ndivyo tunavyotakiwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuchukua yale yote ambayo amekuja nayo, na la shaka kwamba mambo hayo ameyatoa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mwisho, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum, sema ikiwa nyie mwampenda Mola wenu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi, Allah atakupendeni zaidi na kukusameheni madhambi yenu. Suratu Al Imran aya nambari 31. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.